Tukauliza juu ya mbuyu uliopo barabara kuelekea Morogoro na Dar es Salaam uliopo katika mtaa Kisasa unasadikika kushindwa kukatika, huku baadhi ya watu pia wakiushirikisha na imani tofauti. Na leo Chief Chihoma anatuambia juu ya mbuyu huo ambao pia ulikuwa katika sehemu ya moja ya eneo walilokuwa wakimiliki.
Ni maelezo ya yeye, lakini sisi hatukudhibitisha. Ni maelezo ya yeye, alituaminisha kwamba mbuyu ule aking'oa chini kuna maji. Kuna mwamba ambao umetoboa chini kabisa baharini, kwa hiyo akiung'oa maji yatajaa, mkoa mzima utaenea maji. Ni maelezo ya wao, lakini sisi hatukudhibitisha. Ila sisi ule mbuyu ule ulikuwa ni mpaka. Ulikuwa ni mpaka wa Mtemi Nhakanza pamoja na Mkwewe Mpelembi. Walikuwa wameweka kuna hizo bikoni na mzo kwambia nitakuonesha, tunasema ndobogo, walikuwa wanatundika. Kuna mti fulani unakata, unaenda kutundika kwenye miti mikubwa, yani inakuwa ni mipaka. Unazipeleka kwa mtemi, anaziombea zile sasa bikoni zao za asili. Yani ukienda kushusha unazulika mpaka utawatafuta. Watafute kondoo wachinje, wapozee, wairudishe ile bikoni pale. Na kama uliisenya kuni uliishusha alafu ukachomea nini, utatafuta nyingine, utatumia gharama wewe mwenyewe, utaleta kondoo, watatambika, watairudishia pale. Hiyo zilikuwa ndio bikoni za mipaka wa kijiji na kijiji. Kulikuwa hakuna bikoni hizi tunazofyatua za mawe. Bikoni zetu ilikuwa ni ndobogo. Kwa lugha ya Gogo nikiongea hivi ndobogo, kila mmoja anaielewa.
Sasa kwa hiyo ule mbuyu pale kuna beacon, ndio maana unashindwa kukatwa.
Nafikiri kutokana na ule utabiri wa wale mababu walipouweka kama bikoni, nafikiri inawezekana hata hayo maji mabrazili walioona hakuna maji. Kuna hitaji tu kimila zaidi. Kutengenezwa kimila zaidi, mbuyu ule unaondoka tu na hakuna kitu kitakachoweza kitakutokea. Kwa sababu ni watu walikusanyika pale, watemi wakatumia kuweka mambo yao ya kimila kwamba ni mpaka wa huko na huko.
Watu inasemekana kwamba kuna ajali nyingi zinatokea pale.
Siwezi kukataa kwamba kuna ajali nyingi. Ajali zinatokea sehemu zote. Sema kama zimezidi pale hatuwezi kujua hacho ni nini, lakini ninachoongelea kwamba mbuyu kama unakataa kataliwa ni mbuyu uliotambikwa hapo nyuma ukawekewa mpaka na watu waliutambua kwamba ni mbuyu ule wa mpaka wa kuja huku Medeli na Ilazo. Na Ilazo iliitika Iyumbu kipindi hicho, ndio hicho kitongoji kinaenda mpaka hadi Bwibu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mpaka. Na mwingine na mbuyu mwingine ulikuwa huku chini huku ulikuwa unaitwa mbuyu mloli. Mloli ni vinyama fulani vile vicheche kwa lugha ya Kigogo wanaitwa mloli. Ulikuwa nao na pango. Sasa vile vinyama vikawa vingi sana vinakaa mle. Kwa hiyo wakawa wanasema mbuyu pera au mloli. Kwa hiyo lakini ule umeshaanguka. Uliweza ukaanguka, hatujui kilichoangusha. Ndio umebaki huo. Historia yake ni beacon ya asili pale. Labda wajue hivyo. Natakiwa kama kuna lolote linafanyika basi linawasumbua, watushirikishe wataalamu wa asili, tuende tukaombe ibada zetu za asili, tutumie dua zetu za asili. Wakihitaji kutoa unatoka.
Haya tu ni baadhi ya masuala mbalimbali yanayosemekana juu ya mbuyu huu wa ajabu ambao wenyeji wanahusisha na masuala mbalimbali ya kiimani, na mbuyu huu bado umeendelea kusalia hapa, na wengine pia akisema ajali nyingi pia zimekuwa zinatokea katika eneo hili.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga.